Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz hapa, manager wake Sallam SK pamoja na timu yake bwana.
Simba. Okay? Yep.
E bwana, mchezo wa pesa huu tunaita mchezo wa pesa,
Watu wenye pesa zao.
mchezo wa dola. Unajua ukiongelea pesa labda mtu anaweza kadhania ni T shilling.
Anaongea vila vidogo vidogo nini.
Mchezo wa dola.
Kwa watu mtu anakuwa anamiliki mpaka madola ndani nini.
Anamiliki madola ya kutosha na anasema kwamba kuna video hapa ambayo Diamond ameweza kuposti, anasema kwamba hizo pesa alikuwa amezisahau kwenye mfuko ndani.
Yep. Ndani. Kwenye mfuko wa suruali.
Sasa ukiangalia hapa kuna mabunda kama mawili hivi ya dola mia mia, kama tatu hivi, au sio?
Matatu kabisa.
Ya dola mia mia.
Okay.
Alafu kwenye bunda moja ukiangalia hata tukiipa hesabu haraka haraka labda tuseme ziko hata 20.
Tufanye noti zipo kama ngapi? 20, manake kwa ukizidisha pale kama vile milioni 4 hivi.
Laki mbili mbili, milioni 4 hivi.
Kwa mara tatu milioni 12 tufanye kwa zote zile tatu.
Chukua na lingine tena na lingine tena. Bado kuna libunda lingine sijui
Sio ni malandi hayo si.
sijui malandi sijui manini, anajua yeye.
Pesa nyingi sana.
Kwa anasema hizo pesa zaidi ya milioni 15 alikuwa amezisahau kwenye suruali, yaani alikuwa ajui.
Tajiri. Kama zipo.
Hela gari kabisa hivi.
Watu wanasahau.
Gari za mtaani hizi tunazoruhusiwa hizi gari kama tatu.
Kwa maana kwa sababu ukiona mtu mpaka anasahau pesa, kwa sababu unajua bora kusahau shilingi noti zile T shilling, lakini dola unatakiwa uwe nazo nyingi ili uweze kuzisahau zingine. Kwa kama unazo hizo hizo lazima zikalisi bana na pesa zangu na madola na dola kadhaa zimo ndani zitunza. Kwa maana yake unajikuta ana pesa, yani pesa zake nyingi alizonazo ni dola.
Au anatuongopea. Yeah.
Hata mimi nahisi sana ni kamba. Unajua ni kwamba ishi kistar ndio hivyo sasa, kwamba unabidi uishi kistar, watetemeshe kama sasa, unasema tu hivyo yani kwamba kuwashtua watu waumie.
Kwamba hizi nilikuwa nimezisahau kwenye mfuko.
Dola kweli jamani, unasahau pesa nyingi hivyo jamani, Tanzania. Namuona hapo nani hizo pesa kwa ni za Sallam SK eh?
Zilikuwa za Diamond.
Sio Sallam SK, mimi naona kama ndo anazipanga nini hapo.
Sallam SK yeye ndo anazipanga mle kwenye begi. Kunaona kuna macheni ya Monde, kuna manini.
Nimeona hii itakuwa ni Sallam SK kwa sababu gani? Sallam SK kamletea zawadi nani yule nani baada ya kutoka amekuja na saa nyingi sana. Kwa naona kuna saa alimletea zawadi nani yule Babu Tale. Ni Rolex ile saa ile kama ya Zari ile Ya, akasema kwamba nashukuru sana, alimletea, alikuwa na sasa akawa kwamba chukua pamoja na wewe, nimekuletea kama zawadi, akasema nashukuru sana.
Rolex ya. Zaidi ya milioni 11.
Kwa akamwambia hizo ametoka nazo kule. Ndio maana unaona kuna masasa mengine pale. Unajua jana walikuwa kwa Sallam SK, jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa mtoto wa Sallam SK, ndio maana kina Zuchu pale alikuwa anaimba imba pale nini. Vitu ilikuwa kuna party party, kwa nahisi ni za mwamba.
Hawa machencheni.
Hayo macheni cheni. Naona hata na dola hizo za moyo.
Amna Dora Diamond anasema alikuwa amezisahau kwenye mfuko.
Wako vizuri sana.
Wako vizuri.
Wamepiga hatua.
Hebu tuangalie hapo video.
Bana, huyu mtu alisahau kama ana hela nyingine bana ndani bana.
Sasa ilikuwa kwenye suruali.
Pesa bwana. Alafu kwenye nyumba yenu naona kama imezungukwa na vimibuyu.
This money we talking about. This money we talking about.
Kuna issue kama ya mibuyu hivi.
Money we talking about.
Mimi nimesahau.
Babige, ni kama kuna tumibuyu hivi.
Hizi hela bana. Hii nyumba ya mibuyu ndugu yangu. Unajua Rei, hizi hela tunazitafuta ndugu yangu.
Eh bana.
Ili mradi tuzitumie. Hivi leo ni weekend eh?
Ni muda wa mbungi.
Ni muda wa mbungi.
Kwenye mbungi tutarudi na landi.
Bwana, basi ni usiku mwema.
Ya, tunashukuru sana John Mane.
Tunashukuru sana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, naona comment za watu ni nyingi. Huyo hasa kwamba na bado mnatumia nguvu nyingi sana ili kutuonesha mna hela, lakini mashabiki tumegoma. Diamond kama na hela kweli, jenga magorofa matano, maplaza ya ukweli hapa Bongo, lakini kutununulia vigari wala sie tunaona ni kawaida tu.
Watu ambao tuna gela tuko vizuri sana. Sasa kama ajenge magorofa afanyie nini? Unajua unajenga kitu kwamba eti kuaminisha kama nina pesa afu una mchongo nayo.
Eti jenga maplaza ya ukweli.
Basi na matano unafanyia nini? Ya issue gani? Sasa walibu, kwa sababu ndio mtu anapofanya anajenga hata nyumba ya kuishi anakuwa na target kwamba nataka nijenge nyumba ya kuishi. Au nataka nijenge hoteli. Sasa jenge magorofa matano Stima Plaza, alafu anafanyia nini? Hana mpango wa kutumia vile vitu kwa muda huu, hata mpango hata kukodisha, hana. Ikifikia wakati wa kujenga kuna uhitaji atafanya hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba tafuta hela ili uache kupangia wanaume wenzako matumizi ya jasho lao.
Yeah, hapo unampangia mtu fanya hiki. Kama wewe una hela fanya hiki. Wewe una pesa nunua hiki, inakuwa sio poa. Pambana, kila mtu apambane kwa nguvu zake.
Kwamba wache kuwapangia
wanaume pesa jasho lao, kwamba hii pesa ifanyie hiki wewe. Yaani kama mtu anafanyia yeye kaitafuta, akitaka hata ile yote ishe fresh.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Ameandika matusi kwa sasa kwamba wewe umenunua, kwamba wewe unanunua tu sabuni au sijui na maana gani. Kwa sasa kwamba unaweza kukuta pia hizo hela sio zake, ni za Vunja Bei. Sadala sijawahi kumwamini kabisa. Sadala sijawahi kumwamini
Za Vunja Bei. Vunja Bei anafikaje?
Kwamba mwenzangu eti anampigia du, au mwingine sasa eti anampangia maisha mtu du. Mwingine sasa kwamba tafuta hela ili uache kupangia na kutafakari matumizi ya pesa za wanaume wenzako. Kwa sababu kwamba tafuta wewe, acha kujifanya mtoa ushauri, usipangie kwamba usipangie mtu maisha, ujui undani wa maisha yake. Kwa sababu kwamba kwani mimi maskini napata lini hata mimi kwamba matako yangu yaliyembwata, maana umaskini haufurahisha ise hata kidogo.
Kwamba yeye naye atapata lini?
Kwamba mimi nitapata lini ili matako yangu yaliyembwata? Maskini akipata
Makalio matako lia mbwata. Kwa naye anasema kwamba na mimi nipate lini ili na mimi nijivunie, nivimbe. Utapambana tu, naamini katika Mwenyezi Mungu mtoa riziki, naamini utapata.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hakuna kitu hapo, hela za madafu tu hizo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba pumbavu wewe, usione hizo, kwamba usione hizo ni dola, ni hela nyingi sana. Si chini ya milioni 45 hapo.
Kwa lakalaka. Wow, piga hesabu za lakalaka hapo.
Huyu mwingine sasa kwamba hela za wenzetu zina thamani sana. Dola juzi kati nimeenda kununua kama milioni 23 hivi. Yaani ni hela ndogo, huwezi amini kama ni hiyo pesa.
Kama alienda juzi kati kubadilisha Shilingi kwenda kwenye dola, akapewa hela ndogo sana.
Okay. Kwenda kwenye dola milioni 23 ni yeye akapewa hela ndogo sana. Gasa kwamba za kwako tuzione. Kwa sababu kwamba we dada muogope Mungu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Simba ni mmoja tu. Unasema kwamba mbona pesa ni ndogo sana jamani. Kwa sababu kwamba wewe unazo. Kwa sababu kwamba unazo zako. Kwa sababu kwamba hajaonesha zote alizonazo, bali ni chenchi kidogo ambayo ilibaki mfukoni. Huyo ndo Simba bwana.
Watu wanaamini jamani. Kweli hizo pesa nyingi sana hizo ambazo unaweza kuzisahau mfukoni. Ila kuna watu ambao wanafikia hatua kama na endapo wanamiliki, kwa mfano watu ambao wako nje tuchukulie, ambao wanatumia dola kama dola.
Au labda alisahau akawa anaitafuta.
Alikuwa anateseka. Nimeipata pesa yangu. Kana kesha pale
Mwisho wa siku ndo akaja, kumbe nilisahau kuja kwenye suruali bwana. Lakini alikuwa anaijua. Huyu hapa mwingine akasema kwamba mnyama, kwa sababu kwamba kama huna unanunua tu. Mwingine sasa kwamba huyu mtu wetu Beni anafanya nini huko jamani? E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.